Zambia ilishathibitika kuwa ni moja kati ya timu ambazo huwa zinakuwa na ubora wa wachezaji mmoja mmoja, na ndio sababu unaona kina Clatous Chota Chama, lakini pia kuwepo kwa mwalimu Sredojevic Milutin Micho. Of course Micho ni mwalimu mzoefu sana katika soka la Afrika. Ameshafundisha zaidi ya mataifa 8 9 katika bara la Afrika na amekuwa na mafanikio makubwa. Amefundisha Uganda, amefundisha Villa, amefundisha timu ya taifa, kafundisha Rwanda, kafundisha South Africa, kwa hiyo amefundisha Misri. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wanalifahamu soka la Afrika na wamekuwa na mafanikio makubwa katika kufundisha soka la Afrika. Kwa hiyo na anaifahamu Tanzania kwa sababu kaifundisha Yanga, anaifahamu soka la Tanzania. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza kiwango cha ushindani ambacho mwalimu leo anatakiwa aingie na strategy sahihi. Strategy sahihi kwa maana gani? Kwa sababu utakumbuka hata mechi ya mwisho ambayo tumecheza Taifa Star ilikuwa ni mechi dhidi ya Congo, DR Congo katika uwanja wa Taifa, ambapo of course kipindi cha kwanza timu haikuonekana kucheza kwa malengo gani. Yaani mpira ulikuwa unachezwa lakini haikueleweka malengo ni nini. Unaweza kusema sawa, ndio alikuwa ameweka vijana akina Kikoti alikuwa ndio amewaanzisha, alikuwa ameanza kina of course pamoja na Adamu Adamu, nafikiri yeye alianza siku ile kwenye safu ya ulinzi. Pia palikuwa na mabadiliko kama hivyo, Aggrey Morris alikuwa ameagwa tu lakini baadaye akatoka, kwa hiyo kukawa kuna wageni. Kwa hiyo timu haikuonekana kucheza, lakini angalau kipindi cha pili timu ilionekana kucheza na ikaweza kurejesha. Kwa hiyo angalau kwa kipindi cha pili timu iliweza kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri strategy ambayo aliitumia katika mechi ile dhidi ya DR Congo, especially ya kipindi cha pili, ni miongoni mwa strategy ambazo zinatakiwa zitumike katika mechi ya leo, kwa maana ya kwanza kuwaheshimu Zambia, lakini pia kuhakikisha tunapata matokeo, kwa sababu tukipata matokeo dhidi ya Zambia, I'm sure kwamba mechi dhidi ya Guinea na mechi dhidi ya Namibia haziwezi kuwa ngumu kama mechi ya Zambia, kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano ligi huwa inapimwa kwa ubora wa vilabu, kwa sababu hii tunazungumzia ni michuano ya CHAN, michuano ambayo inahusisha wachezaji wa ndani. Sasa ukiangalia wachezaji wa ndani katika vilabu Zambia utataja kina Zesco, utataja kina Dynamos, wanafika katika, ndio hawatoi kombe katika mashindano ya vilabu, lakini huwa wanafika katika hatua za mbali. Lakini ukizungumzia Guinea au ukizungumzia Namibia, vilabu vyao of course unaweza kulinganisha na vilabu vyetu. Kwa hiyo ukiangalia katika hali ya kawaida kiwango, yani ushindani kwa mtazamo huo, unaona kabisa hapana shaka hii ni michuano ambayo sisi tunaimudu, na ndio sababu tunaona kabisa tunayo nafasi ya kufika hatua ya nusu fainali na pengine hata fainali itakuwa kocha ni mafanikio. Kwa hiyo kikubwa ni kuingia na strategy sahihi ambayo naamini mpaka sasa mwalimu Etienne Ndayiragije atakuwa alishafanya analysis, kwa sababu kikubwa ambacho huwa kinatakiwa kwanza unapopangwa kwenye hatua ya makundi, cha kwanza ni kufanya analysis kwa kutafuta data za mpinzani wako.